Naam, na kama uamini kwamba baada ya dhiki ni faraja, sikiza taarifa hii. Ni kwamba wakazi wa eneo la Ol -Moran na viunga vyake watanufaika na ustawishaji wa eneo hilo unaolenga kuimarisha hali ya biashara baada ya mashambulizi. Hii ni kufuatia ghasia zilizotokea katika miezi michache iliyopita. Kwa mujibu wa gavana wa Laikipia Nderitu Muriithi, ustawishaji wa eneo hilo utajumuisha ujenzi wa barabara, madarasa shuleni, ukarabati wa mabomba ya maji na pia ujenzi wa makao makuu ya kituo cha polisi cha Kirima. Licha ya hali ya usalama kusemekana kurejea huko, bado kuna visa vinavyoripotiwa. Siku ya Jumatano, maafisa wanne wa polisi waliuawa katika makabiliano ya risasi na majambazi.
Kwa hivyo hii mradi ambayo tunafanya ita involve sana sana kuexpand hii outpatient unit, kufungua maroom zingine mpya, kupanua maabara ama laboratory ya hii hospitali, kujenga rooms mpya ambayo itakuwa ni ya madawa ama pharmacy, na pia kuexpand pale ambapo tutakuwa tunaonea wamama na watoto wakikuja katika hii hospitali.
Hii maendeleo ikikamilika, ukweli hata Ol -Moran itapata bei. Kwa hivyo mashamba nini, watu wengi watawekeza kwa Ol -Moran. Wasiogope kukuja, wakuje Ol -Moran, hakuna shida sasa.